Raila Odinga sasa anasema vijana waache maandamano, vijana wakuje wakae chini waongee na William Ruto, ati kwa sababu hata vijana washinde kila siku wakisema Ruto must go, washinde wakisemanga one term, hakuna vile wanaweza saidika. Raila Odinga anasema hata vijana wafukuze William Ruto, walete Rigathi Gachagua, ni the same same. And for that reason sasa Raila Odinga anasema anataka kukuwe na intergenerational dialogue. Unasikia Rawa anaipangaje? Rawa anapanga ifanyike next month. So alikuwa anabonga leo, alikuwa mahali kwa mazishi, alikuwa anasema that from next month kukuwe na hizo intergenerational dialogue. Anasema that kila county itoe watu 40. Kwa the 40 people, 20 ni young people kabisa, alafu 10 sasa ni millennial, alafu sasa after millennial sina kwanga ni boomer, hiyo generation ingine ndio sasa wakuje watu 40. Sababu sasa Rawa anasema that if this country itafika 2027 with the anger enye iko kwa the country, sio kitu mzuri. Yo, hebu niwaulize, hii story ya kufanya dialogue mna feel inaweza ikasaidia kabisa? Okay, si hata kabisa, like mna feel inaweza ikasaidia at all ama haiwezi? Juu Rawa anasema over the years kumekuanga na maandamano, lakini hizi maandamano zimekujanga tu zikikuwa hazi make sense kabisa. Juu kama saizi mazee, Rawa anasema hizi maandamano si poa, watu wanaenda wanaibiwa, wengine wanapigwa, biashara za watu zinaharibika, hizi maandamano si poa. Na sasa ndio maana kukuwe na intergenerational dialogue. Aya, Rigathi Gachagua pia akimake press conference yake on Thursday before tu aende America, alisema that yeye pia anaweza taka vijana waache kuandamana, vijana wafanyaje now that IEBC iko in place, waregister kura, wangoje 2027. So in short mazee, kulingana na kitu na cheki ni kama the political class haitaki kabisa kukuwe na protest, inasema vijana watulie, wachukue kura. Huyo ni Gachagua anawaambia hivyo. Rao naye anasema vijana wajitokeze, waende waongee na William Ruto, ndio hii nchi ipate solution. Na bado Rao anataka katiba ikuwe amended. Rao anasema that for the last 15 years zenye tumekuwa na this new constitution, kuna zile parts zenye tunajua hii haifanyi, hii haifanyi, hii haifanyi. So hizo parts ndio Rao anasema tunaweza tukazichange. But mahali story yangu iko hata si hapa hivi kwa amendment sana. Mahali story yangu iko ni penye Rao anasema dialogue, dialogue. So dialogue itasaidia, na kumekuwa na madialogues mingi, NADCO imekuweko, but hata parts zingine zinatumika, zingine hazitumiki. So story penye iko ni hii dialogue, mazee, mnafeel aje? Rawa akili dialogue inaweza kuwa poa?